Of course bwana, moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zinasumbua sana sasa hivi katika digital platform nyingi Bongo this time around ni ngoma inaitwa Who is Amanda? Who the fuck is Amanda? Bwana, ni ngoma kutoka kwa Official Zuchu. Kama hujasikia basi bado uko nyuma kinoma noma, na unabidi usogee mbele kwa sababu mbele ndo kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, kuna vitu vingi kinoma noma. Zuchu bwana karelease hilo goma linaitwa Amanda na linafanya poa kinoma noma. Sasa kabla hajaachia hii ngoma inaitwa Amanda, aliposti kwenye ukurasa wake wa Insta story mambo kibao hivi kama anamsuta bidada ambaye jina lake linaanzia na A, and of course we all know that mtu ambaye anaitwa A, jina lake ambalo linaanzia A, alikuwa ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye pia ni last best friend wa Zuchu. Hapa anamzungumzia Aaliyah. So akili nyingi za watu wengi zikawa zimeenda kwa Aaliyah, lakini baadaye akatoa ngoma inaitwa Amanda. Sasa siku ya juzi Zuchu aliandaa press conference ambapo ni mkutano na waandishi wa habari. Siku ya juzi Zuchu aliandaa mkutano na waandishi wa habari, na katika mkutano huo alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Na kila mtu alikuwa na uhuru au alikuwa na nafasi ya kuuliza swali lolote ambalo alikuwa yuko tayari kuuliza au alikuwa analo na alikuwa anatamani kujua. So kuna mwandishi mmoja akamuuliza kuhusiana na Aaliyah kuhusishwa na ile jina la A, kwamba kuhusishwa na huyo mtu ambaye inasemekana ndiye ambaye alikuwa akimpigia simu Diamond usiku. Kwa nini watu walicreate ile story na wakaamini Aaliyah ni moja kwa moja anahusika? Je, kuna ukweli wa aina yoyote katika hilo au hakuna ukweli? Na Zuchu alitoa majibu yake ya moja kwa moja kwamba ya ni ukweli, kuna time ambayo Aaliyah alikuwa anapiga simu kwa Diamond Platnumz usiku. Kwa hiyo yeye kama mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz hakuwa tayari kumuona mpenzi wake akiwa anawasiliana na mwanamke mwingine alafu tena ni usiku. Kwa ni kitu ambacho kilimuuma na kilimkwaza, na kupitia hiyo hasira zake akazipeleka kwenye mziki, ndipo ambapo akapata idea ya Amanda. Na by the way, S2kizzy ndo akahusika katika kunyonga biti na mdundo ukaenda. Japokuwa pia kumekuwa kuna some rumors kwamba huu wimbo wa Amanda ni kama sample ya wimbo wa Lil Uzi, mwanamuziki kutoka Marekani, ambapo mdundo na the way ambapo Zuchu ameflow ni the same ambavyo Lil Uzi alikuwa ameimba au kwenye kuflow sio sana, ila kwenye mdundo ni copyright, yani Zombie ameipiga the same ambavyo Lil Uzi alikuwa amefanya katika mdundo wake. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea au kimehappen. Na pia kuhusu Aaliyah, watu ambao walikuwa na guess kwamba pengine Aaliyah anahusika au anatajwa katika huu wimbo wa Amanda, ya ni fact, kuna ukweli kiasi fulani kwamba Aaliyah ni Amanda, au sio bwana? Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye hakutaka kabisa kuongelea swala hilo na kutaka kulizungumza kwa sababu Aaliyah ni mfanyakazi wake, ni mtu ambaye anafanya kazi chini ya Wasafi Media na ni mtangazaji ambaye ana nguvu kubwa na ushawishi mkubwa zaidi. Ndio maana hata kuna kipindi alikuwa hayupo, lakini wakafanya jitihada zote na nguvu zote ili aweze kurudi Wasafi na aendelee kufanya kazi kama mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo kuanza kumzungumzia tena pengine atakasirika, akaamua kuacha kazi na vitu kama hivyo, yakawa mambo mengi tena. Kwa hiyo Diamond hakutaka kutoa comment yoyote, akaamua kuiacha hivyo kama ambavyo ipo. Ni mambo mengi ambayo yanatokea na yana happen, ambayo ni story za moja kwa moja za wasanii na macelebrity wa Tanzania. Ila ili uweze kuyafahamu ni lazima uwe umesubscribe Hot Data 24 ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila exclusive ambazo tunakuwa tunaziweka hapa ndani ya Hot Data.
24. Wajanja wote tayari wamesha subscribe, basi kuwa miongoni mwa wajanja walio subscribe na uturn on all notification, na ukifanya hivyo na kuumetisha kinoma noma.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.